Vigelegele huko chini. Ndio.
Kama umefurahia huduma ya sasa hivi, shangilia tena, shangilia tena, shangilia tena, shangilia tena. Asante sana, asante sana waimbaji. Tunaweza kuchukua nafasi zetu, tujogee pale waimbaji, tujogelee pale pembeni, kuna nafasi pale, wale viti ambao. Hii ni prestation ya kwanza, ya pili iko ya juu zaidi tena kushinda hii ya kwanza. Amen, amen. Mungu atazifungua, atafunulia mtumishi wake. Utasii mchungaji wa kanisa hili anasimama anaomba Mungu, na mtumishi wa Mungu anapita hapa mbele kwa kazi ya Mungu. Karibu.
Ee Bwana, mpango huu ambao mwenyewe umeweka wakfu, na ndivyo tuwapa Bwana tangu mwanzo kwa ukubalifu wako. Tunahitaji iliyo mapambano za giza, makusudi maovu, hewa za kigeni, tumeendelea kuzitangazia kushindwa na kwao na chombo chako ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mkutano huu twaomba na kushukuru. Amen.
Hapana. Haleluya! Hii sauti yenu hainiconvaincre parce que tuko wengi sana huko. Sasa nikusema amen mpaka kwenye viko kule nasikia. Haleluya! Amen. Karibu yako mwambie nakupenda kwa upendo wa Bwana. Haleluya. Je t'aime de l'amour du Seigneur. Je t'aime de l'amour du Seigneur. Sasa hatutafundisha.
Neno la Mungu linasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi.
Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana
Wengi wananifahamu humu, juu niko mtoto wa humu. Kama unijui au uko mtoto wa humu, basi najiadrese kwa wale ambako hawako watoto wa humu, tuko mingi. Na mtoto wa humu ananifahamu vizuri. Juu naambia niko mtoto wa humu. Amen. Huko siku moja tulikuwa kwa repetition hapa, Grace kwa sake mkitu. Haleluya. Akaniambia omwe watu wote bakose, me huyu atakosa. Shangilia ya Bwana. Na unaona jinsi anapendeza sana. Amen. Turekomande utupe mkazi. Tena mema. Mema ni nini? Mema ni kila kitu ambacho utaweza kumtendea mtu na mtu akashukuru ama akasifu. Wanasema mema ni akiba. Na akiba ni nini? Akiba ni nafasi ambayo unatia kitu ambacho unafikiria ya kwamba kesho ama kesho yake utakitumikisha tena, kitakurudilia tena. Na hapo wanatuambia mema ni akiba, na pia ubaya ni akiba. Ukifanya mabaya unatia akiba, ukifanya mema unafanya akiba. Sasa jioni ya leo, kama vile waimbaji, tunapenda kualika mfanye akiba katika kazi ya Mungu. Haleluya. Naomba watumishi wa Mungu ambao wako hapa tuje tuombee hivi ni maflash ambazo zitakuwa hapa, inakuwa ndani muziki. Karibu mchungaji na wachungaji wengine ambao wako huko, karibie. Ngojeni tu. Uguse afike hapa. Ili tuombe mchungaji.
Neema yako yatosha kwa muda huu.
Kazi hii
Tunaacha vyombo hii mikononi mwako Mungu, ni wewe umetenda hiki, na acha basi ujitukuze kwa siku ya leo, kama vile ulisema ya kwamba chochote utakachokigusa kitakuwa kimebarikiwa.
ambayo imefanyika umeibariki na kuiweka wakfu itende kazi kwa ajili ya kazi yako
Acha basi utende kazi, na utaingia mkazi, utajitukuza.
na ishara na miujiza ifanyike kupitia kazi hii, na ijulike kwamba ndiye Mungu asikiaye na atendaye na avutaye walio wake kwako.
Asante Bwana, neema yako yatosha, ujitukuze mchana wa leo.
Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wa utukufu twaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Haleluya. Amen. Kwa mimi naona za kidogo. Huko zingine? Ah, sawa. Bwana
657 ya franga za Kimarekani, yani dola
abayasikie.
657 dola.
Utashinda tu anasema mmesikia tu amshangilie Mungu. Kama sio wote hapa kuna mwero anaambia seke kwanza tujipoze ma point d'interrogation. Ah, pourquoi? Asante.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hii ambayo niko nataka kusema hapa sikuizungumza na mke wangu na sikukuja hata ninaitayarisha kama nitafanya hivi, lakini ninasikia msukumo mkubwa kabisa kwa yote ambayo Mungu amekwisha kunitendea kwa hii mwaka, kwa baraka zote na mengine makubwa, na hasa zaidi kwa wivu wa kazi ya Mungu ambayo imetendeka hapa kupitia hawa vijana. Mungu awabariki. Hii nimeichukua kwa $500.
Shangilia Bwana.
Ah, asante. Nilikuwa najua nataka mbili. Haleluya! Basi nani mwingine? Siseme tu ikuwe $500, mais ile montant yenye Saint-Esprit anakusukuma useme. Kwa Saint-Esprit, c'est ça le problème. Haupendi kuobey kwa sauti ya Mungu. Ndio shida ile. Mais Roho asisema na wewe. Asante.
Kwa kusoutenir hii kazi ya vijana, nanunua hii flash mu $100.
Shangilia Bwana! Shangilia Bwana! Sasa wengine wajitokeze, hiyo ni
Pia sitarudia mara pili. Niko na invitation yenye nilipana, niko na $50 yenye ngali mu telefone, ndatosha nitaleta.
Shangilia Bwana!
Nainunua $50, nitapatia mwenye aliniinvite, yeye mwenyewe anajua ataileta kesho.
Shangilia Bwana! Nani mwingine? Kaushe, usijikaushe, utatosha franga ya Mungu. Franga haiko yenu. Franga Mungu ndiye alikupatia, kisha ubariki na wewe kazi ya Mungu. Haleluya.
Haleluya. Na sisi équipe ya kutoka Goma, basi wandugu wafike. Sisi équipe ya kutoka Goma, taki tumesikia maneno ya Mungu inasema tutupe mkate na wema ni akiba. Na sisi waine tumejikuta vraiment tunakosa amani, tutanunua hii flash ku $100.
Shangilia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwanza mamangu akuye.
Akuye kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi kwa kusoutenir kazi yenye watumishi wa Mungu wanafanya, tutauza na sie tu flash pour $150.
Shangilia Bwana. Amen. Nilikuwa nakataa sana sasa.
Tuko na $100 ya cash hapa kisha ile 50.
Haleluya. Mungu awabariki. Sio ndio mabutike ya Mungu. Kama Mungu.